Nataka kuanza na kitu ambacho kinaitwa what's in my bag. Kwa hiyo Dulla Makabila, alo, hiyo namba ni ya nani? Anyways, Kamwijaku umeingia huku live kufanya nini? Okay, so leo nataka kuingia na kwanza na kitu kinaitwa what's in my bag. Hii ni pochi yangu. Hii ni pochi ya Ted Baker, ya Ted Baker London. Pochi yangu so fake guys. So hiyo ni story, hiyo ni story ya siku nyingine. So what's in my bag basically ni unaonyesha kwenye pochi yako kuna nini kama mwanamke. So nadhani kwa ili kuweza kuchangamsha hii Instagram live msiboreke, ningependa kuanza na hii hapa. So what's in my bag? Basically let's see kwenye bag yangu kuna nini. Kwanza kabisa kwenye bag yangu kuna perfume. Kuna perfume. Mimi napenda sana kunukia. Ish. Mimi napenda sana kunukia. Kwa kwenye bag yangu kuna perfume. Then kuna wallets. Yeah. Wallet yangu ni Michael Kors kama mnavyoona. So kwenye wallets you know the drill. Kuna pesa, kuna pesa za kigeni, kuna ATM cards, kuna passport size hapa mnazoziona za watoto wangu na mimi na mama yangu. Yeah. Yeah, so that's it. And then kuna kafeni. Sijui kwa nini natembeaga na kafeni. Lakini kuna kafeni. And then kuna lip, what is this? This is a lip glow. Yeah, a lip glow from Dior. It's one of my favorites. It's what I actually have on right now. Ila nime mix mix huko. And what else? Kuna kibanio cha nywele. Kuna hela tena. Kuna nini tena? Let me see kama kuna kitu kingine. Picha kwenye nini huko? Kevin akishaoa jamani ndo nitaweka picha yake kwenye nitaweka picha yake kwenye naniliu. So basically that's it. Pochi kama mnavyoona hapo. Na mrudishe nirudishe vitu. Normally pia kuwa kuna miwani yangu ya macho, lakini nadhani ipo kwenye gari. Sijashika nayo. Na normally huwa natembea na kitabu, na siku hizi nimejifunza kusoma. So currently niko kwenye kitabu hiki hapa. Kuna cha kwanza ambacho nimekisoma, so hichi kinachofuata, and then kuna kingine. So I'm still on this one. Hichi kitabu jamani alinunulia rafiki yangu Dabo. Yupo hapa live, ndio maana nampa shout out. Shout out to you. Alinunulia. Anajitahidi sana kwenye mimi kusoma soma. Yeye kusoma kumemshinda kusoma soma vitabu, lakini huo mzigo amenibebesha mimi. Kuna mtu anasema mbona haujabeba pad? Pad, surprisingly, pad huwaga nabeba sana, lakini ofisini kwangu kuna pads, and then nyumbani obviously kuna pads, na kwenye gari kuna pads. So ziko kwenye pad hii, kwenye gari hii. Hi, hi. Nipo live.
Naelewa.
Umekuja na wewe mtu?
Eh, anaona mara moja tu.
It's okay, guys, mwanasheria wangu ameingia hapa.
Lakini tukuonyeshe na sisi.
No, it's okay. It's okay. It's okay. You guys can go. Mwanasheria wangu kaingia. Hataki kuonekana lakini. So, pochi yangu hii ni ndogo, kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vimejitosheleza kwenye hiyo pochi yangu. Fanya hela gani tena? Hi Idi. Na so kanga, mtandio, so huaga pia nina bag nyingine kubwa ipo kwenye gari. So nikitoka na kabegi kadogo huwa na bag nyingine kubwa ambayo inakuwa ina mtandio, inakuwa na vitu pads kama nilivyosema, inakuwa kwenye gari na vitu vingine, ambayo hiyo inakuwa ni begi ambayo inakuwa mara nyingi halitoki katika gari, na pia huwa na nguo extra, lakini huwa linakuwa limekaa tu. Hi Mark Steven, hi kaka, how are you? Inakuwa tu linakaa kwenye gari. So kuhusu kanga na vitu vingine vyote viko huko. Kuna watu mmekuwa mnasema kwamba mimi napenda nimenenepa. Kwanza kusema kweli nimenenepa. Kusema kweli nimenenepa kwa sababu napenda kula, napenda sana kula, lakini pia mimi kunenepa na kukonda ni kawaida. Yaani nitakonda hivi karibuni, nitanenepa kwa sababu niko busy sana kwenye Nikiwa tu busy kwenye kazi huwa lazima nikonde. Yani nikiwa tu niko busy hiyo mwezi nikiwa niko busy nakonda. So yeah, lakini nataka kuanza gym. Gym nilianzaga nikaacha, nataka kuanza tena. Hey Beatrice, how are you guys? Say hi to Beatrice. Beatrice Ndungu yakuwa meneja yangu kipindi hiko, naanza maisha. Naanza safari yangu. Alikuwa my manager. Kwa watu wengine ambao mnauliza, ofisi yangu guys ipo Makumbusho opposite na Millennium Towers, nyuma ya Mwanga Towers. Mmemaliza? Are you leaving? Bye. Sasa ndio hata usiongee, hakujui huku. Aje sauti yako. Bye guys, mwanasheria ameondoka. Anawasalimia sana. Mamito Yusuf. Okay. So hii sio engagement ring jamani, hii ni ring yangu ya urembo, iko hapa muda mrefu na huwa ziko nyingi nyingi tu, na hii huku pia ni ya urembo. You see, mimi ni mtu ambaye kwanza sipendagi accessories. Lina, mimi sipendagi accessories kabisa. Yaani ukinikuta nimevaa accessories ujue nini nimepambana kweli. Kwa hiyo I like simple earrings, a simple necklace, a beautiful watch. My watch is also Michael Kors, if you can see from here. It's also Michael Kors. Simple, yani I'm into simple jewelry. Shumimi, hi cousin, I miss you. Leo nataka tuongee kuhusu nini? Leo kuna vitu vingi sana vya kuongea, lakini basically nataka tuongee kuhusu biashara. Hizi comments zenu ndo mnanichekesha, lakini basically nataka tuongee kuhusu biashara kiujumla kwa leo. Ya unajua kuwa entrepreneur sio kazi rahisi, na kwa vijana wengi ama kwa watu ambao ni wajasiriamali, jamani, shout out to you. Kuanza sio nini, sio rahisi, na kupambana na mpaka kuendelea kudumu katika biashara pia sio kitu rahisi. Kwa hiyo biashara kama mnavyojua zina stress nyingi sana na zina vitu vingi sana sana sana. Kwa hiyo shout out to you. Siwezi ku I can't actually remember. Siwezi kukumbuka sana nilianza na mtaji upi, kwa sababu mimi safari yangu ya biashara kidogo ilikuwa ina ups and downs, ups and downs, ups and lows. Lakini sio sasa hivi. Lakini nakumbuka nilianza na frame ndogo sana, yani frame yangu ya kwanza. Kwanza wait, hiyo sio mwanzo wa story yangu ya kuanza kuwa mfanya biashara. Mimi nilianza kabla ya kuzaa watoto, nilikuwa nauza nguo, lakini nilikuwa nauza nguo nyumbani. But it was just a hobby, kwa sababu nilikuwa nikivaa nguo, nikipendeza, nikitembea huko barabarani nitasifiwa. So nikaanza kuuza nguo, nikaa nikinunua nguo kwa ajili yangu. Sasa nikiagiza, let's say China, nikiagiza nitaagiza ile nguo hata piece 5 au 7, kwa sababu najua nikivaa kuna marafiki zangu, kuna watu ambao nafahamiana nao wataona na watapenda. Na hiyo ilikuwa way before umaarufu. Na pia nina historia ya kufanya kazi ofisini, and nilifanya kazi ofisini kwa mwaka na nusu au miaka miwili au mwaka na miezi 7, kitu kama hiko. Sikudumu sana ofisini, lakini nilipata mabosi ambao walikuwa very very good. Yani katika malalamiko ya kufanya kazi kwangu ofisini, ya kufanya kazi ofisini sikuwa na shida kwenye upande wa mabosi. Yani walikuwa wako vizuri sana, na mpaka kesho hii nawashukurigi kwa sababu waliweza kunipiga msasa, naweza nikasema. And yeah, basi tu nilikuwa nafanya kazi kwa sababu nilikuwa nina goal yangu ya kuaccomplish. Kuna kiasi cha fedha kwa kipindi hiko nilikuwa na kisave kwa sababu nilikuwa mdogo sana, nilikuwa mdogo mdogo yani. Kwa hiyo sikutakaga hiyo iwe path yangu, lakini nilikuwa naona kwamba pia itakuwa vizuri kwa mbeleni kwa ajili ya ma CV na vitu vingine. So I'm glad I went through that kwenye biashara. So baadaye, baada ya kuzaa mtoto wangu, nadhani ni wa pili, yeah, nadhani wa pili ndo nikaja sasa kuanza biashara. And nilivyoanza Kwenye swala zima la biashara, haikuwa rahisi. Nilianza kwanza na frame ndogo sana, baadaye ile frame nikaja kuifanya store, nikafungua biashara ilichangamka, nikafungua duka kubwa. So nilivyofungua duka kubwa, biashara ilikuwa nzuri. Uzuri wangu mi napenda sana kuuliza. Kuna kitu kinaitwa Watanzania sijui binadamu in general tunacho, watu hawapendi kuuliza maswali. Guys, hakuna kitu kibaya kwenye kuuliza maswali. Kama hufahamu kitu ni vizuri kuuliza. Hakuna ujinga kwenye kuuliza, kwa sababu kama hujui kitu na ukiomba msaada ama ukijua kitu ukiuliza, ukifahamishwa, inakusaidia wewe. Kwa unashangaa hata unaenda sehemu huifahamu, mtu anaenda tu ask for directions, ask, omba msaada, uelekezwe kitu, itakusaidia sana. Na what else? Na yeah, kwa za kislay queen na nini, lakini wakati niko wateja wangu wakawa ni wateja wa tofauti, yani wakawa na walikuwa ni wa mama ni wengi, yani watu wazima ni wengi, naipata let's say wa mama. Na kwenye unajua katika jamii yetu hizi dresses, hizi gauni ndefu kama madem. Yeah. Do you believe in saving accounts? Kana pesa na I do have a fixed account, na sijui saving account, sijui ndo ninayo, nina account yangu ambayo sitoagi pesa, na nikitoa pesa nadhani inachukua kama miezi 10 hivi, kitu kama hivyo, from miezi 10 kuendelea unaweza ukatoa pesa. Lakini sasa mimi ni tofauti kidogo, mimi nilifungua account moja ambayo hii account ni kwa ajili ya naniliu, ni kwa ajili ya ujenzi tu, you understand? Yani ilikuwa tofauti, kwa ajili ya ujenzi tu, kwamba ikifika target ya kiasi fulani kwenye hiyo account nitatoa, nitaanza kufanyaje, nitaanza kunini, nitaanza kujenga. Then kuna account nyingine, hii account ni ya kutoa sasa hela, yani nikitaka hela ya kutumia mimi kama Mchaga, yani mimi niko vizuri sana kwenye nini, kwenye pesa. Kwa hiyo kuna account nyingine hii ya kwamba okay, hii ni ya kutumia. Then kuna account ya kampuni, hiyo ni masuala ya kampuni ya biashara kiujumla. Then kuna account nyingine, then kuna account za watoto ambazo naweka hela ikifika kwenye swala zima sio la kuweka, kutoa ada, kulipia hichi mtoto nini, kwenda kuchukua, na nyingine inakuwa inabaki. Yani hivyo, na hela ambayo nishajiwekea kwamba kila baada ya muda fulani ninaweka pesa, naweka pesa hivyo.